TBA mmekiri mmekosa. Nani mkurugenzi wa ujenzi kwenye nani yenu?
Mimi hapa
Wewe ndio mkurugenzi wa ujenzi. Tatizo unalifahamu.
nalifahamu, kama nilisema awali, nilicommunicate kwa
Na unadhani hili ni la kwanza ndani ya TBA? Mara ngapi serikali na taasisi mbalimbali mlizojengea zimekuwa zikigomea na nyie? Hili jengo mlitakiwa liwe na ukubwa wa square mita 6,200 sijui. Nyie mmejenga mpaka 9,000. Tume imepata fedha, imeridhiwa mpaka bilioni 13. Na tulipomwomba rais ameridhia kutoa bilioni 13 kwa mahitaji yetu. Nyie mmeexaggerate mpaka bilioni 32. Bilioni 32 ni asilimia 92 si 93 ya mahitaji mengine mapya kuliko yale ya awali. Zinapatikana wapi? Kama bilioni 13 zenyewe tumezipata mpaka kwenda kuomba. TBA ni taasisi ya serikali, lakini wakati wote mmekuwa mnafanya vibaya, hamfanyi vizuri. Jengo la Magomeni, majengo ya si mmeshindwa? Si mmeshindwa?
Tunaendelea nayo mheshimiwa.
Lakini mmeshindwa. Deadline itakuwa kuwa lini? Hata rais alipokwenda pale mwaka 2018 amekuta bado haijaisha. Lazima mkemewe, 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 alafu ndio mmalize kazi. Hivyo taasisi hiyo mmejipanga kweli TBA? Mnajua jukumu lenu? Mmeshaona udhaifu wenu? Kwa nini wakati wote nyie mbona mnapigiwa kelele? Alafu bado mpo tu ofisini? Ni kwa sababu tu taasisi ya serikali. Huku tulikuwa tunafukuza private sector, nyie bado mpo mnaharibu zaidi ya private sector. Kwa nini tuwache nyie mfanye kazi? Program zenu zote za ujenzi jengo kubwa kama hili lenye mahitaji muhimu bado mmeshindwa kumaliza. Kutoka 2018 kwa kuongezewa muda hamjamaliza. Tumeongezea mwaka mzima tena mwingine. Kwa mradi huu tumeongezea mwaka na nusu. Ni serikali gani inavumilia watu wazembe kiasi hicho? Haiwezekani. Mkurugenzi wa ujenzi wa miradi ndani ya TBA, kuanzia leo mnasimama kazi. Miradi yote inaharibika na kila mnapojenga hamkamilishi. Hizi structure unavyoziona hizi hazijulikani kama mtamaliza leo hizi. Hebu kaeni pembeni kwanza tuweke wengine. Hiyo taasisi tunahitaji ndani ya serikali, lakini walioko ndani ya taasisi ndio wabovu. Na hatuwezi kuwa tunafukuza wakandarasi kutoka sekta binafsi, nyie wa ndani, wa mainjinia, wataalamu mpo, mnafanya mambo ya hovyo, alafu tunawakemea, tunawarekebisha, bado mnaendelea tu. Na nyie lazima mtoke. Wewe mkurugenzi wa ujenzi wa miradi, hebu kaeni pembeni. Mkurugenzi mkuu ataendelea kujitathmini. Na hapa na waondoa kuanzia leo. Hatuwezi kusubiri wiki mbili. Leo leo wanaondoka hapa, waache mradi na mtafute kandarasi mwingine kwa haraka sana. Tunataka bunge linaisha na jengo limekamilika. Na hapa nitakuwa nakuja kila siku kuja kukagua kuona mwenendo. Kwa hiyo waziri, katibu mkuu, nendeni mtafute mkandarasi tena ijengwe kwa force account.
Ndio mheshimiwa.
Huu taratibu huu ndio unapelekea gharama kubwa. Wakati serikali tunapigania kujenga majengo kwa gharama nafuu. Hebu nendeni pale TAMISEMI muone lile jengo. Hivyo halitoshi ile tume kukaa mle mpaka mkaongeza masukua ya mita hayo kulijenga jengo kubwa ambalo si muhimu. Ile ni ofisi tu. Kwani tume leo tukawapeleka jengo la TAMISEMI mwezi kukaa mle ndani? Tumejenga kwa bilioni 1.7. Nyie hapa tumewapa bilioni 13 kujenga majengo yote mangapi haya? Haya gawa kwa tatu yote bilioni 4 4 plus. Tunajenga jengo kubwa la ofisi kwa bilioni 1.7. Nyie mnahangaika na bilioni 4. Hammalizi na hakuna mwelekeo. Hamjaweka gorofa wala na mmeweka minguzo minene kuliko inavyotakiwa. Nyie wataalamu gani? Kwani tuache ndani ya taasisi? Huku mnaharibu miradi, kila mradi mnaharibu, na mkurugenzi wa miradi yupo. Mkurugenzi wa ujenzi yupo. Hatuwezi. Kwa katibu mkuu unashughulikia mikataba na nini miongozo kwenye agency zetu ikiwemo na hii NEC. Shughulikia kuvunja mkataba leo leo.
Tatekeleza mheshimiwa.
Ndio. Taanza kutafuta mkandarasi ambaye anaweza kujenga kwa force account leo leo. Tumefanya comparison mradi wako huu na miradi mingine hapa juu. Miradi yote huko gharama ni nafuu kuliko TBA. Kwa nini? Na hawa msiwape tena miradi. Hawajibiki. Wanadhani kwa sababu ni taasisi ya serikali wataendelea kuifanyia serikali mambo ya hovyo. Hatuwezi kukubaliana nao.
Sisi tulipogundua kwamba jengo bado halijakamilika, kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu Tuliwaandikia TBA kupitia wizara husika, tukawaambia tunahitaji jengo letu na jengo halijakamilika mpaka leo. Na hapa kwenye site mimi na mwenyekiti wa tume tumeshafika mara 3, lakini vile vile mimi na katibu mkuu wa wizara tumeshafika zaidi ya mara 6. Tunaona kazi haiendelei. Tukawaandikia wizara tukasema ni lazima sasa TBA watukabidhi jengo, lakini tukaendelea tukakuta hawakabidhi. Tarehe 10 mwezi wa 5 tukaandika tena barua nyingine. Tukasema jamani, tukutaneni kwenye kikao, tunataka jengo letu kwa sababu tunaona jengo letu halikamiliki. Kwa hiyo tukabidhini jengo letu. Hawakuwa tayari. Tukaitisha kikao mimi na mwenyekiti wa tume.